Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Uongozi wa Shafii TV Online umepokea kwa masikitiko kifo cha rais mstaafu wa Zanzibar, lakini pia rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania AllyHassan Mwinyi. Rest in peace father. Mzee Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar kuanzia Januari 30, 1984 mpaka Oktoba 24 mwaka 1985. Lakini pia Mzee Mwinyi alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Lakini pia Mzee Mwinyi amewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Mzee Mwinyi akiwa rais wa Tanzania ndipo nchi nyingi barani Afrika ziliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, yani tunaita multi-party democracy. Hapo ndipo jina la utani la Mzee Ruksa lilipoanza, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano wa mataifa ya Magharibi. Rais Mwinyi atakumbukwa sana kwa uchapakazi wake pamoja na ucheshi wake. Barabara ya AllyHassan Mwinyi jijini Dar es Salaam, uwanja wa mpira wa shule ya sekondari ya AllyHassan Mwinyi Tabora, pamoja na AllyHassan Mwinyi Elite School jijini Dar es Salaam ni baadhi ya sehemu zilizopewa jina lake ili kuenzi mchango wake katika utawala bora. Kwa mujibu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametangaza kifo cha rais huyo mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa AllyHassan Mwinyi ambaye amefariki dunia Alhamisi ya tarehe 29 Februari mwaka huu 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya kumbukumbu ya Emilio Mzena jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa anapatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Mungu amlaze mahali pema peponi Rais mstaafu Mheshimiwa AllyHassan Mwinyi. Rais Samia Hassan Suluhu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa wa taifa letu. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan amesema nchi yetu itakuwa katika kipindi cha siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia Machi 1, 2024. Hayati Mzee AllyHassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 Machi 2024 huko Unguja kisiwani Zanzibar. Ebana, ni taarifa ambayo of course tumeipokea kwa masikitiko kama ambavyo tumekujuza last time, taarifa ya kifo cha mzee wetu AllyHassan Mwinyi. Lakini pia tumeona wasanii wamemposti AllyHassan Mwinyi, wasanii mbalimbali, kila mmoja akiandika caption yake kutokana na namna ambavyo yeye anamuelewa hayati AllyHassan Mwinyi. Tumeona Maua Sama, tumeona pia Roma Mkatoliki, lakini Diamond Platnumz amemweka pia DP hayati AllyHassan Mwinyi. Of course all in all ni kutokana na namna ya mapenzi ambayo wasanii pamoja na watu mbalimbali kwenye mitandao tofauti tofauti wanayaonesha kutoka kwa mzee wetu ambaye kwa sasa hatuko naye tena. Lakini tumeona pia mzee wetu AllyHassan Mwinyi alikuwa ni mcheshi sana. Tumeona wakati anahutubia katika mikutano mbalimbali. Bana, rest in peace mzee wetu AllyHassan Mwinyi. Bana, mimi sina la ziada, lakini kama una maoni yoyote basi tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau kuandika RIP mzee wetu AllyHassanMwinyi. Jina langu ni Shafii Honest, ambalo napatikana pia kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Threads, Snapchat pamoja na Twitter. Lakini niwakumbushe wale wote ambao bado hamjasubscribe, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea pamoja na ratiba zote za mazishi ya mzee wetu rais mstaafu wa awamu ya pili AllyHassanMwinyi. Rest in peace father.